Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Bwana, unajisikiaje kumwona D Voice yuko kwa Simba la Masimba Dangote?
Yaani najisikia raha sana huyu bwana kwa Wasafi.
Ulitegemea?
Yaani sikutegemea kama kufika kama hivi huyu bwana kwa hivi. Lakini nimesikia hivi, mimi najiona yani raha kabisa kijana wetu wa mtaa. Naona hiyo. Na sifa kama hizo zishakuwa kubwa. Hata wengine hawa watapambana, wapambane manake jinsi walivyo. Umeona wamfikia hata yeye hivi, watakuwa na nguvu moja. Kwa sababu hiyo nini? Amefikia huko katika kiwango cha juu. Umeona? Kwa hiyo atakuwa kidogo tunajulikana julikana, hata sisi tunaonekana tunajulikana kijana wetu. Umeona?
Kijana wa mtaani.
Kijana wa mtaani jamani ndio yuko huko.
Nyimbo gani ya D Voice ambayo unaipenda kweli kweli?
Bani bwana mimbo yenyewe naona kama hivyo.
Ile kwani kuachana shingapi?
Hiyo hiyo. Hiyo mimi naipenda sana hiyo nyimbo.
Kwanza, kwa nini unaipenda tu kuachana shingapi?
Unajua nyimbo unapoipenda hiyo unapendezewa kuipenda hiyo nyimbo yani.
Kitu gani ambacho kimekufanya uipende sana hiyo nyimbo?
Kwanza sauti yake huyo mwimbaji. Umeona biti zake. Umeona? Kwa hiyo nimependezewa nazo sana.
Angalia huko sasa, angalia huko.
Umeona?
Sauti yake.
Yani biti zake na uimbaji wake maana yake na sauti zake maana yake.
Kimefanya upende sana nyimbo za D Voice.
Nyimbo yake maana yake ile sauti yake peke yake. Umeona?
Sawa, na D Voice ni mtoto wa namna gani hapa mtaani? Alikuwa mtundu mtundu au mpole?
Yaani ilikuwa kwanza mkarimu. Anajua kuwasalimia watu, akipita hapa sisi tunamwambia wewe bwana wewe jitahidi tu. Umeona? Ana matusi. Ana ile akipita mtu anamsalimia, mara akifika hapa kasimama anasema jamani hapo vipi habari zenu? Safi. Umeona? Sisi tunaambia bwana wewe kuwa na nguvu moja, endelea kufanya kazi yako, Mungu atakubariki tu. Umeona hiyo? Utafikia unapokihitaji, unaweza kufikia. Yaani kijana mkarimu sana. Hana ugomvi. Umeona hiyo? Hana ugomvi. Wewe ukimwambia bwana hivi shida yako, anakuelezea kila kitu, unamuelezea kila kitu na nini bwana. Sisi ndio wazee wa mtaani ndio tunamuelewa kila kitu huyo mtu.
D Voice alikuwa hapendi vitu gani mtaani? Hapendi ugomvi au alikuwa hapendi nini?
Aswasa hicho kitu cha ugomvi wala chuki na mwenzie.
Alikuwa hana.
Hana. Unaona? Yaani chuki na mwenzie kumwekea bwana hivi vikwazo hivi vikwazo hivi hakuna. Yaani anapenda yani kupambana tu. Unaona? Hana ugomvi kusema bwana msenganye mtu mwenzie, mara mwambie bwana huyo mtu bwana wewe kuimba kwako unaimba hivyo, maana yake wasanii wa sasa hivi wengine wanaekeana chuki wenyewe kwa wenyewe. Unaona, lakini mtaa, lakini huyu kijana hana hiyo. Unaona? Hana kabisa habari hizi hapo.
Mpole.
Mpole sana.
Imba nyimbo yake kidogo. Kwani kuachana shingapi? Mapenzi siti ya gari.
Kuachana shingapi?
Ah, unajua mzee alikuwa na kitu zamani huyu, basi tu. Alikuwa na kitu, ulikuwa unaimba eh? Unaonekana ulikuwa unaimba.
Ndio hivyo mimi hao vijana, nyimbo hii ya Singeli kuanzia sasa hivi ndio imepita kama mfumo kama nyimbo za Kiswahili maana yake.
Ah, uko ulikuwa uimbaji bibi zetu.
Unaona hiyo? Kwa hiyo nilikuwa napenda penda sana vijana wanavyoimba mabiti yao, nawapenda penda sana nikiwa wanaimba na nini, wamekutanika kama hivi, wanaenda jukwani wanaimba na mimi nakuwepo na wachunguza chunguza wanavyoimba na nini. Kidogo inatupa faraja hata kuishi kwetu wenyewe.
Yo bwana, kwa hiyo nataka unipeleke sehemu ambayo unaona D Voice alikuwa anakaa sana. Uliniambia kuna sehemu ambayo D Voice alikuwa anapenda sana kukaa, kuimba imba nini, kutunga tunga mistari. Nataka unipeleke hilo eneo.
Kabisa. Ndo hapo tunakaribia muda sio mrefu hapo.
Hapo ndo alikuwa anapiga piga mambo yake yote kutoka shule nini, kuimba nini.
Yaani hapo akishafika, yani hiyo sehemu ambayo lazima atasimama, ndo kama nilivyokuambia mambo ya nidhamu hayo. Anajua hapo kwa mkubwa wangu, kwa hiyo utakutana kuja hapa ananisalimia, mara bro vipi? Ah, nimetoka shule bwana. Ah, ndo narudi shule sasa hivi. Kwa hiyo unamuuliza vipi mazoezini utakuwepo pale? Ah, takuja ile mazoezini pale. Kwa hiyo tunakuja pale unachukua madogo janja wenzie, unashindanisha kana some melody wale unabishana pale nini.
Ah, some melody eh?
Ya.
Wapi hapo?
Ya some melody hapa kidogo.
Alikuwa anashindaga wapi D Voice sasa?
Ah, D Voice sasa hapa ukisema kabisa pale anaposhinda kabisa.
Ah, yani alipokuwa anakaa ndo maskani anakuja nini hapa ulipokuwa unaniambia?
Ah, okay. Ah, tunapoipa sasa mazingira yenyewe sio ya hapa. Hapa ni sehemu ambayo tunakuja, ambaye anakuja.
Unakaa hapa.
Tunakula pozi hapo.
Bwana paonyeshe ulipokuwa anakaa hapa.
Hapa. Hapa umeona? Kuja hapa. Unakuja mtu ajisikii kutokana na mazingira aliyokukuta, bro wake sio? Anakaa na yeye anakusalimia. Hapa huwezi kujaa. Unajua hapa kuna mtu akija hapa kutokana na ukubwa wake, hapa kai juu. Lakini mimi nakaa hapa mwenyewe sio kinyonge nimenyuka vile vile.
Piga mguu mwenyewe.
Kile mtu anakaa hapa. Kile mtu mwingine unajua hapa kai.
Na mara mwisho D Voice kukaa hapa ilikuwa lini?
Kitambaa. Yule dogo mtu asikonga. Unajua yule dogo sasa ikafika hatua ni sio mtu wa kukutana naye muda kwa muda kwa sababu ni mtu sana mambo ya shule.
Na shuleni alikuwa anapiga kitabu fresh.
Ah, wewe yupo vizuri D Voice. We, D Voice yupo vizuri mpaka lugha. Unajua?
Kiingereza.
Ah, kwa hiyo wewe sikukutana naye test. Uweze kukutana na D Voice test. We.
Ni genius pia shuleni.
Ne. Yote hayo ana degree, wewe mtoto yupo vizuri. Wewe mwenyewe hivyo bro, kwanza mwenyewe uogopi. Kwa sababu D Voice yeye wewe kwanza muogopi bro.
Ana degree.
Ah, D Voice bro. Kwa sababu D Voice mimi unajua ni mtu akasema yule bana D Voice, mimi namjua. D Voice ni mtoto wa mjomba kabisa. Umeelewa? Mtoto wa mjomba kabisa. Unajua mtoto wa mjomba, kwa mjomba kuna gaulisi. Kwa hiyo D Voice yule upande binamu, upande tuseme wasanii. Umeona bwana? Sasa D Voice wewe mwenyewe tusikukutana naye, pima lugha, utajua kama kasoma au hajasoma.
Kwa sababu mkutana naye ni challenge, nataka nifanye interview kwa Kiingereza. Mwambie, hey, it's so excited to meet with you and now you're finally a superstar. Atanijibu fresh.
Ah, ndio hapo mimi hapa nimepata superstar, lakini atakujibu. Atakujibu. Ah, bwana.
Bwana, kumbe D Voice kachapa lugha nasikia.
Ah, kasoma sana. Umeona kusema ukweli umeona? Singeli elimu yetu ya darasa saba, lakini umeona D Voice kafika mdogo wetu mpaka form 4 kamaliza mwaka jana, kwamba hatuwezi kumzungumzia baya kwa sababu shule kaenda tofauti na sisi ambao tulikuwa elimu yetu sisi ambao elimu chimbo, elimu chimbo, elimu.
D Voice unamzungumziaje kama mdogo wako?
D Voice mimi namzungumzia ni kama msanii tulivu na mtu mwenye jitihada na mpaka hapo alipofikia, kwa sababu ukianzia chini huku chini kugumu sana kuliko mpaka unapokuja kujulikana. Kwa hiyo jitihada zake na nidhamu yake mpaka alipofika, na bado aongeze jitihada zaidi ili afike mbali zaidi ya hapa alipofika.
Umejisikiaje kuona D Voice yuko Wasafi?
Najisikia faraja na najisikia vizuri sana kwa sababu sehemu alipo ni sehemu salama. Kwa hawezi kutetereka hapa.
Ushauri kwa D Voice?
Ushauri wangu, huko alipotoka maneno yalikuwa mengi na changamoto zilikuwa nyingi. Sehemu alipo ni sehemu tulivu, basi atulie na afanye kazi.
Maneto, mdogo wako D Voice umefurahi kumwona yuko Wasafi Unyamani?
Sana, yani nimefurahi sana yani. Da, yani nimefurahi sana kwa sababu D Voice ni mdogo wetu, kama kakulia mazingira ya mtaani, mwana. Na kama alivyokuambia jamaa, maskani yake sana yupo pale kichumba kile kule. Pale ndo tunakutana pale kama kuimba imba, anapiga burudani za nyimbo pale. Mwana. Sasa cha kufanya kwa sababu D Voice sasa hivi yupo sehemu kwenye brand kubwa ni Wasafi, Wasafi sio brand ndogo, brand kubwa mwana. Sasa cha kufanya nani ndugu yetu D Voice asilewe sifa sasa hivi mwana. Asilewe sifa, asibweteke mwana. Akaze buti. Akaze buti ili yani akaze buti mradi yani akikaza buti ndo mafanikio ataona baadaye.
Okay. Sawa. Na neno moja kwa Diamond kwako wewe.
Diamond nampongeza, yani na fly sana. Yani Diamond ni msanii mkubwa, yani Simba kama Simba. Yani big up sana. Na sio D Voice tu, bado aendelee kuwainua vijana wengi wa mtaani. Mwana.
Okay, sawa. Na unatamani nyimbo ya D Voice ya kwanza ashirikiane na nani?
Ya kwanza. Ya kwanza ya mwenye Simba.
Simba la Simba Dangote.
Yeah.
We zombie we.
Yeah.
Bana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante.